Yes, wengi tunakumbuka mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 11 mida ya saa 2 asubuhi pale Kariakoo kulitokea na ajali la jengo la ghorofa tano. Ni Kariakoo, mtaa wa Mchikichini na Msimbazi. Ilitokea ajali ya ghorofa tano, jengo la ghorofa tano kuporomoka na kufukia watu, na vifo vya watu wengi vilitokea, lakini pia majeruhi wengi walitokea. Moja kati ya vitu ambavyo viligusa sana hisia za watu ni familia moja ya mzee Sanga ya huko Tunduma, ambao wao watoto wao waliokuwepo dukani walikuwa wamefukiwa na vifusi, watu wawili wa familia moja. Sasa ikawa imetangazwa sana mitandaoni kwamba mmoja amepatikana ambaye anaitwa Neema. Neema alikuwa ni dada mkubwa, alipatikana na utaratibu ulifanyika wa kumuaga kikanisa, walimuaga KKKT, kanisa la KKKT Chang'ombe. Kisha msiba ukasafirishwa kupelekwa Mbeya, na maanisha Songwe, ambapo kwao kwa asili ni maeneo ya Tunduma na ndipo msiba ulipofanyika. Lakini kama tunakumbuka, wakati waandishi wa habari wanamhoji msemaji wa familia, msemaji wa familia alisema ni kweli Neema tunamsafirisha kwenda kumzika, lakini mdogo wake bado hajapatikana mpaka siku ambayo wanamsafirisha Neema kumpeleka mkoani. Sasa wakasema tumegawana makundi matatu, wengine watamsafirisha Neema kwenda kumzika Mbeya, na wengine bado wanafuatilia mwili wa mdogo wake na Neema ambao bado aidha utafutwa mahospitalini au pale kwenye kifusi, na wengine watabaki nyumbani. Sasa leo tarehe 8 ya mwezi wa 11, siku 8 tarehe ya leo siku 8 baada ya tukio hilo kutokea, wale ambao wanaendelea kuifukua miili kutoa vifusi kwenye ile jengo la ghorofa wamebahatika kupata mwili wa mdogo wake na Neema ambaye anaitwa Brigita. Amepatikana leo, mwili wake ukiwa umeharibika, ukiwa umeoza, maana siku 8 kwa kawaida kiumbe chochote kilicho hai kikifa mwili unakuwa unaoza na kuharibika. Kwa hiyo Brigita amepatikana leo akiwa ameoza, akiwa marehemu, na taratibu zingine zinafuatwa, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba Brigita amepatikana leo siku 8, leo siku ya Jumapili, siku 8 baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo bado tutaendelea kukujulisha, tutaendelea kukuletea taarifa ya kitu gani kinachoendelea pale Kariakoo, na ni mtaa ambao umewekewa ulinzi mkubwa, hakuna ambaye na zuio la kuto kuendelea na shughuli, kwa sababu bado kuna harufu zinatoka kwenye eneo la tukio, ishara kuonyesha kwamba huenda kuna watu bado wapo pale chini. Hizo ndizo habari ambazo tuko nazo leo, na tunaomba uweze kukaa nazo au uzisikie na ujue kitu gani kinaendelea katika eneo la tukio pale Kariakoo.